Salama, lazima watu wachape kazi, lazima watu wafanye kazi. Na sisi rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ni rais mwenye maono, alishaliona hilo mapema, akatusisitiza kwamba tuwaelimishe watu wetu, tuwaambie kwamba ugonjwa upo na ni ugonjwa hatari, lakini wachukue tahadhari, wahakikishe kwamba wanaangalia na kufanyia kazi maelekezo yote ya msingi ambayo yametolewa na wataalamu wetu wa afya. Na hii ndo kazi ambayo mimi nimekuja kuifanya leo mbele yenu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa kwa leo wadau mahususi ni wadau wetu wa Tanalec Limited. Ni kiwanda chetu ambacho kiko hapa mkoani Arusha, kiwanda ambacho kinatengeneza transformer. Na uzuri wa kiwanda hiki, hata serikali pia ina share kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo wao wana asilimia nadhani 70 na serikali ina asilimia 30. Kwa hiyo hichi ni kiwanda chetu kwa sababu na sisi pia tuna share kwenye kiwanda hiki. Kwa tunapoona kwamba viwanda vyetu ambavyo na sisi tuna share vinashiriki kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi za serikali za kupambana na ugonjwa huu hatari wa CORONA, ni maamuzi na matendo ambayo yanatia faraja sana. Kwa leo wameweza kutukabidhi ndoo 100 za kunawia mikono pamoja na koki zake. Wameweza kutukabidhi pia na sabuni 100 za nusu lita, sawasawa na lita 50 ya sabuni, ambazo na zenyewe pia kwa wote ambao tumewagawia ndoo, lakini tumewagawia pia na sabuni. Lakini kwa nini leo tumesema tupeleke nguvu kubwa kwenye stendi na masoko? Tunafahamu kwamba mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima imezuiwa nchini Tanzania. Hata kwenye ibada ambako ni sehemu muhimu sana, imeachwa tu ile mikusanyiko ya lazima, kwa maana ya zile ibada, na ibada zenyewe pia zifanyike ndani ya muda mfupi sana. Lakini makongamano, mikutano mingine ya kuhubiri, yote serikali imeisitisha kwa sasa mpaka hapo maelekezo mengine yatakapotoka. Kwa hiyo sisi tunasisitiza pia mkoa wa Arusha, kwa sababu serikali imetoa maelekezo ya ibada ziweze kuendelea, viongozi wetu wa dini waendelee kuyafanyia kazi maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba tunatumia muda mfupi kwa kadri ambavyo vitabu vyetu vya dini vinataka, ili tuweze kufikisha ujumbe kwa watu wetu. Na ni imani yangu kwamba pamoja na ujumbe watakaopeleka, ukiacha ule wa kila siku wa Biblia na misahafu, watapeleka pia na ujumbe wa kujikinga na kujihadhari na ugonjwa wa hatari wa CORONA. Kwa vifaa hivi ambavyo vimetolewa na wenzetu wa Tanalec, tumevipeleka hasa kwenye masoko na kwenye stendi zetu za mabasi. Huwezi kuuficha ugonjwa huu, kama ukitokea utaonekana ngazi ya familia, utaonekana ngazi ya mtaa au ya kijiji, utaonekana ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ya wilaya, ya mkoa na taifa. Na sisi kama serikali tumetoa namba za moja kwa moja za mawasiliano. Tumetenga vituo vya afya karibuni vingi katika mkoa mzima wa Arusha. Taarifa kwenye uongozi wa kata, wa tarafa, wa wilaya, halmashauri na mkoa, na hata ngazi ya taifa. Na sisi tutakwenda kuchukua hatua stahiki. Tumepata taarifa kwa baadhi ya wananchi kwamba kuna baadhi ya maeneo tumemwona mtu anakohoa, au kuna mtu nilikuwa nimemkaribia anapiga chafya, huyu atakuwa na CORONA. Tunataka tuseme kwamba kabla ya CORONA watu walikuwa wanapiga chafya, kabla ya CORONA watu walikuwa wanakohoa, kabla ya CORONA watu walikuwa wanapata homa. Kwa hiyo sio kwamba kila anayepiga chafya ana CORONA, sio kwamba kila anayekohoa ana CORONA, sio kwamba kila mwenye homa ana CORONA. Lakini tunasema mtu mwenye dalili za namna hiyo kwa kipindi hiki ambacho tayari ugonjwa huu umeshaingia kwenye nchi yetu, basi ukimuona ukamtilia mashaka, toa taarifa serikalini, toa taarifa kwenye vituo vya afya, toa taarifa kwa mtu yoyote ndani ya serikali. Na nataka niwahakikishie hatutapuuza taarifa hata moja, kwa sababu serikali yetu imejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunawalinda Watanzania, tunaangalia usalama wao, maana kama Watanzania wako salama, hata maana yenyewe pia uongozi haitakuwepo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanasiasa wote, bila kujali wanatoka chama gani, bila kujali wanatoka upande gani, ili janga ni janga la dunia. Hii changamoto ni changamoto ya dunia. Inabidi sote tushirikiane, tuungane, tuiunge mkono serikali yetu kwenye mapambano haya dhidi ya vita hii Ya ugonjwa wa CORONA.